Hamjambo, ni wakati mwingine tunakualika katika taarifa ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Mimi Rukia Kassim Ahmed nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wabunge wapya wa CUF waapishwa huku Ukawa wakisusia shughuli hiyo bungeni.
Mwanamume anayejiamini hapigi mke wake.
Makamu wa Rais Samia Suluhu akemea ukandamizaji wa utu wa mwanamke.
Mauaji ya wanawake Uganda yazua hofu na hasira.
NASA wazua jingine watangaza kususia uchaguzi Kenya.
Naam, wabunge wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamesusia kiapo cha utii walichoapishwa wabunge wa viti maalum wa chama cha wananchi CUF, wakipinga uamuzi uliofanywa na bunge wa kuridhia kuvuliwa wanachama wa bunge wanane wa chama hicho. Wabunge hao wa Ukawa walikaa nje hadi kiapo kilipomalizika, wakaingia kuendelea na ratiba ya bunge iliyokuwa ikifuata katika kipengele cha maswali na majibu, wakieleza ni ishara ya kutokubaliana na bunge kuendelea kutumika na serikali na hawatashirikiana na wabunge hao hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa mahakamani. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Mimi Rukia Kassim Ahmed nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Ni mkutano wa 8 wa bunge la 11 hapa mjini Dodoma, ambapo limeanza na kuapishwa kwa wale wabunge 7 ambao ni waliteuliwa baada ya wale wengine kuenguliwa katika nafasi zao hizo ambazo walikuwa kama wabunge, na mahakama ilishindwa kuzuia au kuweka zuio kwa ajili ya hawa 7 wasiapishwe, na imekuwa 7 kutokana na mmoja kufariki, lakini kati yao 7 wakiapishwa huko ndani, wengine wanachama wa CUF pamoja na Chadema ambao wanasema wameunga umoja wa Ukawa walikuwa nje na hawakutaka kushuhudia kabisa kiapo hicho, na kwamba wanaunga mkono kwa wale ambao wako nje ya bunge ambao bado kesi yao ya msingi haijasikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam.
Tunawaunga mkono wabunge wote walioondolewa na hatu entertain tu, mama, kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tumekuwa tukikasirika navyo. Serikali kuentertain maamuzi katika chama ambacho kipo kwenye mgogoro, kwamba unapendelea upande mmoja unaacha upande mwingine. Kwa hii ndio tumekuwa tukionyesha siku zote kwamba hatutaki bunge liendelee kutumika. Tunataka tuwe na bunge imara, waone mifano kama ilivyotokea kule Kenya, mahakama inaweza kusimama peke yake. Tunataka na bunge letu liendelee kusimama peke yake.
Mchakato mzima wa kufukuzwa kwa wabunge katika chama ambacho kama kina mgogoro kama vile ambavyo Silinda amezungumza hapa, haukufuata misingi ya katiba, haikufuata misingi ya sheria. Tuna kesi mahakamani ambazo zinaendelea. Nadhani ilikuwa ni jambo la busara kusubiri kesi zinaendelea, zinaisha, halafu maamuzi mengine yafuate.
Lakini pia spika wa bunge Job Ndugai akawakumbusha wabunge kufuata taratibu na kanuni za bunge.
Kiapo hiki cha uaminifu walichowapa wenzetu leo asubuhi kinatukumbusha wengine wote ambao tuliapa muda mrefu kidogo, utii wetu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiapo chetu kwa ujumla wake kuhusiana na uaminifu na utii kwa katiba na nchi yetu. Pia spika ana nafasi yake jamani. Mimi si huwa nasemaga hapa. Huwa nasema hapa. Wako baadhi ya lile kundi wiki mbili kabla ya mambo haya kutokea, kawa na gazeti moja limejaa ukurasa, magazeti kama mawili matatu limejaa ukurasa wa katikati pale. Baadhi ya wale wanajinasibu wanasema spika huyu ni dhaifu. Kazana yale maneno yao yale, spika dhaifu. Ilipofika ni 18, sasa udhaifu wangu hapa ndio utakapoonekana.
Na hao sasa ndio kwa siku ya leo ndio waliapishwa hapa mjini Dodoma, na kwamba sasa moja kwa moja katibu anaweza kuja kutuambia kilichojiri na wale ambao walikuwa wamesusia kushuhudia kiapo hiko anazungumziaje.
Chama kingine chochote kile, hawa wabunge hawakuja hapa bungeni kwa ajili ya kumfurahisha yoyote. Wamekuja kwa sababu lipo jukumu zito ambalo wamelibeba. Kwa hiyo whether wale watabaki ndani, hawatakaa, hata kama wakiwa wanachangia watatoka, hawatakaa, haina impact yoyote kwa mbunge huyu. Ni kama mimi nilivyo. Mimi sina, yani wakae ndani wasipokaa ndani, mimi najua kilichonileta bungeni na kuna watu hapa wako nyuma yangu. Kwa hiyo whether wamekaa whether wametoka, kwangu is just nothing.
Baadhi ya wabunge wateule nao walitoa neno kuhusiana na wale ambao wamepinga uteuzi wao na vile vile kutangaza kutotoa ushirikiano kwao.
Ninachoambia wananchi wangu pamoja na wanachama wote wa CUF kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi wangu kutekeleza yale watakayonituma niwatekelezee na nije niyazungumzie huku, lakini siko hapa kwa ajili ya kuja kupinga. Upinzani manake sio kila kitu ukipinge.
Kwa kweli nimeufurahia uteuzi kwa sababu hao walioondoka walishindwa kuiheshimu katiba ya chama chao, na kwa kweli walifanya utovu wa nidhamu, ndio maana ikafikia mpaka wakaondoka. Kwa sisi tunachosema ni kuwa tutaheshimu katiba yetu.
Wengine wakiwa wamekasirishwa au wamefadhaishwa na kiapo ambacho kimetokea hapa mjini Dodoma cha wabunge wateule saba, lakini wanachama wameitokeza kwa wingi mkubwa kushuhudia kiapo hicho na kuona kwamba wabunge hao watawakilisha vema, vile vile wataendelea kuheshimu katiba ya chama chao kama wanakafu. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.
Naam, sasa moja kwa moja basi naungana na Estabela Malisa bado akiwa hapo hapo Dodoma bungeni kujua zaidi yanayoendelea huko bungeni Dodoma. Estabela, hayo masuala ya wabunge hao kuapishwa na upande wa upinzani wa Ukawa wakatoka nje, sasa ina maana hata kusalimiana hawajasalimiana ulipoangalia angalia hapo nje?
Charles Hilary, kwa salamu mbili tatu, kuna baadhi walisalimiana, lakini kwa kikubwa kwa kweli hapa ilikuwa ni kwamba kama walivyosema hapo, ushirikiano kwa sasa bado mpaka pale kesi ya msingi itakaposikilizwa na ikatoa maamuzi rasmi.
Ya hayo, kipi kikubwa ambacho leo kilijiri bungeni?
Lakini kwa siku ya kesho ratiba itaanza pale asubuhi katika upande wa maswali na majibu, na vile vile sasa ndo itakuwa kuna hafla maalum ambayo itafanyika nje ya bunge, ambapo kwa sasa kwa mbali kidogo naona mpango ule wa viti na nini na maturubai yanaendelea kupangwa kwa ajili ya spika wa bunge kupokea ripoti ya kamati mbili za uchunguzi wa biashara ya madini aina ya Tanzanite pamoja na almasi, ambayo tume hizo mbili au kamati hizo mbili aliziunda katika mkutano ule wa saba wa bunge, na aliwapa basi siku 30 tu kuweza kukamilisha uchunguzi wao. Basi na kesho ndo atapokea ripoti hizo, na yeye moja kwa moja spika atamkabidhi waziri mkuu ili kutoa ile kubaini kwamba ni kitu gani walichokipata katika biashara nzima ya madini hayo ya almasi pamoja na Tanzanite.
Asante sana Estabela Malisa kutoka hapo Dodoma. Mengi zaidi basi kesho tutaungana nawe. Asante.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza viongozi wanawake wa zamani kwa mchango wao mkubwa ambao umefanikisha kuwepo kwa maendeleo ya wanawake hivi sasa katika nyanja mbalimbali, huku akiwataka wanawake waliopo sasa kuhakikisha kuwa jitihada hizo zinaimarishwa ili hatimaye kufikia ndoto iliyopo ya usawa wa kijinsia. Mama Samia ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipozindua tamasha la jinsia 2017 lililoandaliwa na mtandao wa jinsia nchini TGNP, likiwa na kauli mbiu mageuzi ya mifumo kandamizi kwa usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu. Kakuru Msimu ana taarifa kamili.
Katika hotuba yake, makamu wa rais ameitaka jamii kuondokana mila potofu zinazokandamiza utu wa mwanamke, lakini akaonya kuwa usawa wa kijinsia usiwe chanzo cha wanawake kupuuza mila na desturi ambazo ndio nguzo ya familia bora.
Lakini ndugu zangu, kila nchi ina mila na tamaduni zake. Tuache zile potofu, tubebe zile nzuri zinazotuonesha wanawake, zinazotufanya tuseme, tusikike na tuonekane.
Tushirikiane bila kuacha mila zetu nzuri, bila kuacha silka na desturi zetu nzuri, tuende na wanaume katika kuleta maendeleo yetu. Nayasema haya kwa sababu mwingine anaweza kutoka hapa asema kama rais kasema tuko sawa nyanja zote za kijamii. Uongo. Hatuko hivyo kwenye nyanja zote za kijamii. Mimi na umakamu wangu wa rais, mbele ya mume wangu nitapiga goti. Kwa hiyo hizo tusiziache, ili tutunze familia zetu, tutunze watoto wetu kwa pamoja, na tulete upendo katika nyumba zetu.
Vitendo vya wanaume kuwapiga na kuwajeruhi wake zao ni udhalilishaji mwingine dhidi ya wanawake.
Mwanamume anayejiamini apigi mke wake. Anaelekeza, amekukosea mwelekeze, uone kama atarudia tena. Mwanamke hagombwi mara mbili. Ukimgomba mara moja ameshakuelewa. Unapiga halafu iweje? Unamtoa manundu iweje? Unampiga, unamtoa manundu, unampa maumivu. Jioni, mke wangu pole, sijakusudia, shetani kapita. Sasa mashetani yaondoke.
Baadhi ya wadau wamezungumzia vitendo vya unyanyasaji na ukandamizaji wa haki za wanawake na watoto.
Lakini nina onyo kwa vijana. Vijana wa siku hizi nadhani kwa saa ya mila zimeachwa. Zamani kubaka mwanamke ungeonekana kituko ndani ya kijiji, hasa mwanaume mdogo, kwa sababu wanaume walikuwa na maneno matamu, hahitaji kukubaka. Sasa watoto wa siku hizi warudishwe madarasani kujifunza kutongoza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitambua na kunipa hilo tuzo. Nitaitunza mpaka kufa kwangu. Nimeona, sikuwa nimetarajia, sikutegemea, alafu kuja kupewa kwenye hadhara hii. Nimeshukuru sana.
Katika taarifa yake akizungumza wakati wa uzinduzi wa tamasha hili la 14, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amezungumzia umuhimu wa serikali kufufua benki ya wanawake
Benki ya Wanawake Tanzania pamoja na mifuko mingine ambayo inasaidia uwezeshaji inayowasaidia maendeleo ya wanawake ni sehemu ya jitihada za serikali za kuwawezesha wanawake kiuchumi ili waweze kunufaika na pato la taifa na kaya sawa na wanaume.
Mkutano wa mwisho wa AU nimekwenda Tanzania, tumepata zawadi kwa masuala ya jenda. Lakini component moja kubwa iliyotupa zawadi ni kuwepo kwa Benki ya Wanawake wa Tanzania. Sasa tutakapoinyonga na kuiua, credit itakuwa imekwenda chini.
ili kuhakikisha kuwa vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia vinakoma kwenye jamii hapa nchini. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amehimiza kila Mtanzania kutimiza wajibu wake bila kujali nyadhifa zake alizonazo. Kakuru Msimu, Azam News, Dar es Salaam.
Natamani ningekuwepo katika mkutano huu, kulikuwa na vijembe vingi sana, hasa vikituhusu sisi wanaume.
Ndio ungekuwepo, alafu ndio ingekuwaje sasa?
Kwa sababu vingine unaona katika taarifa ni vifupi, lakini upate vyote kwa urefu.
Alafu
Kama mmemsikia Mama Mongela hapa akasema vijana wa siku hizi wanabaka, kwa hiyo wanatakiwa warudi tena shuleni wafundishwe kutongoza.
ndio.
Sisi shuleni hatukufundishwa kutongoza.
Kwa hivyo ungekuwepo ndo.
Labda angeinua mkono. Walimu, wanafunzi na wamiliki wa shule za msingi wameonywa kutojihusisha na vitendo vya udanganyifu wakati wa mitihani ya kuhitimu darasa la saba inayotarajiwa kufanyika kesho na kesho kutwa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hawatomvumilia mtu atakayejihusisha na udanganyifu, huku katibu mkuu wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde akisema maandalizi yamekamilika. Sheila Mkumba na maelezo zaidi.
Ni katika ofisi za Baraza la Mitihani nchini Tanzania ambapo leo hii katibu mtendaji wa baraza hili ametoa taarifa za kuanza kwa mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi unaotarajiwa kuanza kufanyika hapo kesho Septemba 6 hadi Septemba 7 na wanafunzi wa darasa la 7. Mtihani huu utahusisha shule 16,583 na jumla ya watahiniwa zaidi ya 900,000.
Maandalizi yote ya mitihani hii yamekwisha kukamilika.
Hii ikiwa ni pamoja na kusafirishwa kwa mitihani yote katika ngazi ya halmashauri na manispaa zetu nchini, ikiwa pia ni pamoja na kusafirisha kwa vifaa vyote vya mitihani zikiwemo karatasi za OMR za kujibia mitihani hiyo ya taifa.
Hata hivyo, baraza limesema kwa shule zilizofungiwa kuwa kituo cha mitihani, wanafunzi watafanyiwa utaratibu.
Kufungiwa kwa shule kuwa kituo cha mitihani haimaanishi kwamba shule ile haifundishi watahiniwa au wanafunzi. Shule inakuwa na wanafunzi, lakini kwa kuwa kituo sio salama kwenye mitihani, wanafunzi wanapofika kipindi cha kufanya mitihani, baraza na mamlaka husika zinawapeleka kwenye kituo kingine kufanyia mitihani yao ya taifa.
Mjini Dodoma, waziri wa TAMISEMI Simbachawene amekutana na wanahabari na kueleza namna ambavyo hawatawavumilia wale watakaokwenda kinyume cha taratibu.
Serikali imeandaa na kupiga hesabu ya mahitaji yote yaliyohitajika, na fedha hii kiasi cha bilioni 29 milioni 474 laki 964 elfu na 600 zimepelekwa, na matarajio yetu na maagizo yangu kwa wahusika wote ngazi ya wizara, mikoa, wilaya, halmashauri kuhakikishe kwamba matumizi yanafanyika kwa watu wote wanaotakiwa kulipwa au kwa shughuli zinazotakiwa kulipiwa. Kinyume na hapo, tukisikia ubabaishaji wowote, hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaofanya mzaha huo.
Nimefika katika shule ya msingi Girman Rutihinda ili kujua namna ambavyo wanafunzi wameandaliwa katika kumaliza elimu yao ya msingi.
Tunaahidi nini sisi kama Rutihinda? Tunaahidi ushindi au kushindwa? Tunaahidi kushinda, si ndio? Katika kushinda kote ni lazima tumtangulize nani?
Maandalizi yameendelea vizuri toka mwaka jana tulikuwa tukijitayarisha na tumefanya mitihani ya kutosha na imani vijana wetu wanaweza kufanya vizuri.
Tumejiandaa vizuri na mtihani na tunaamini tutaweza kufaulu mtihani wa utimilifu wa darasa la saba.
Tumefanya mtihani wa moko wilaya, tukafanya tena mkoa ya kwanza, tukafanya mkoa ya pili. Mitihani mitatu. Kwa mitihani hiyo tayari tushajipima nguvu na uhakika wa kufaulu.
Mitihani ya darasa la saba ni kiashiria cha kuhitimu elimu ya msingi na hufanyika kila mwaka, ukiwa mchujo wa wao kuanza elimu ya sekondari. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ni wakati wa kuangalia mitandaoni kuna nini, utaniwia radhi. Facebook mambo kidogo ya kimtandao hayajakaa sawa. Tuende moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Twitter, na leo nimekutana na hii tweet ya Mwananchi ambayo inasema mgombea urais mwaka 2015 ashikiliwa na polisi ni Hashim Rungwe, lakini sababu zaidi hazijajulikana. Mbali na hilo, nikakutana na hii ni taarifa ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC. Imetangaza majina ya maafisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, majina ya maafisa 6 waliochaguliwa na mwenyekiti Wafula Chebukati katika uendeshaji sasa wa uchaguzi wa tarehe 17 Oktoba. Miongoni mwao ni Mr. Marijani Hussein Marijani, Dr. Sydney Namulungu, lakini vile vile tunaye Miss Nancy Kairuki, Bernard Misati Moseti na atakayesimamia kitengo cha TEHAMA. Kumbuka ni muhimu sana huyu mtu akajulikana, anaitwa Albert Gogo. Lakini hawa wote watakuwa chini ya uangalizi wa ndugu Silas Rotich, yeye ndio atakuwa head of a National Tallying Center. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka jioni hii kutoka Kenya. Lakini mbali na taarifa hiyo, kuna hii taarifa iliwekwa na ukurasa wa Jamii Forums ikieleza kwamba ufisadi Mlimani City Project, mradi wa Mlimani City, PAC kwa maana ya kamati ya hesabu za serikali ya Bunge, kamati za kudumu za Bunge, kamati ndogo yamtimua makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam ambaye ni Profesa Rwekaza Mukandala na watendaji wake. Ukiingia hiyo linki utasoma pale, lakini taarifa zinadai kumnukuu mwenyekiti wa PAC, lakini taarifa rasmi kutoka kamati ya PAC inadai si kweli na badala yake kikao kitafanyika kesho. Kwa hivyo kesho ndipo ambapo watatoa maamuzi, maana mwenyekiti wa bodi na makamu wake ndio wanatakiwa kwenda kujibu, kwa hivyo hawapo kwa sasa. Sasa mbali na taarifa hii, wenzetu Mambo yanazidi kuwa mabaya kule Marekani, maana imeripotiwa kimbunga Irma chenye nguvu zaidi na hatari zaidi, maana kinakuja mara 5 ya upepo wa kawaida, kinatarajiwa kukumba maeneo ya Puerto Rico na Florida. Kwa hivyo hali hii inatazamiwa sana kule Marekani. Masudi Kipanya tangu juzi yeye yuko Kenya. Hii ni moja ya katuni ambayo inasambaa sana. Utaona picha, utapata picha halisi kule Kenya. Anayefanania hivyo bila shaka ni Rais Uhuru Kenyatta. Kipanya, uchawi upo pale chini, kuna chumvi, uko na kisu nauma. Sasa anamshangaa. Utapata picha mshangaa nini Kipanya?
Haya, bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hilary na Ivona Kamuntu, usiende mbali. Jinamizi la NASA laendelea kuizonga IEBC, sasa watangaza kususia uchaguzi Kenya. Wavamizi wa mashamba pori Kilosa Morogoro watakiwa kuondoshwa. Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Muungano wa upinzani wa NASA umetangaza kususia uchaguzi wa marudio nchini Kenya ikiwa hawatahakikishiwa pasipo na shaka kwa tume iliyopo ya uchaguzi itaendesha zoezi hilo kwa uhuru na haki endapo timu ya tume hiyo itabaki kama ilivyo. Shinikizo hilo limetolewa na NASA baada ya tume huru ya uchaguzi na mipaka ya Kenya IEBC kutangaza uchaguzi wa marudio kuwa utafanyika Oktoba 17 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya IEBC, rais aliyopo madarakani Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee na mpinzani wake Raila Odinga wa NASA ndio wagombea pekee watakaochuana katika kinyang'anyiro cha urais, jambo linalopingwa na baadhi ya wanasiasa nchini humo. Taarifa zaidi na Raymond Nyamwihula.
Hili ndilo tangazo la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC ambalo limezua gumzo juu ya uchaguzi mpya wa mwezi ujao. Kinara wa upinzani Raila Odinga anajitokeza mbele ya wanahabari na kusema dhahiri kuwa hawaoni sababu ya kushiriki katika uchaguzi huo.
We are saying that we are not ready to participate in elections 15th of October. Commission, as it is currently constituted, should not conduct this election
Tume ya uchaguzi kwa namna ilivyo hivi sasa haifai kuendesha uchaguzi huu kwa sababu tayari ina tuhuma.
because the commission itself
Tume hii imeshaonekana kimatendo ina mapungufu kwa namna ilivyoendesha uchaguzi mkuu uliopita.
has been indicted. The commission has been found to be very wanting in terms of their conduct of these just concluded elections. So therefore, we are saying that a number of the officials of the commission should be sent home.
Ushahidi tumeonyesha mahakamani. Hatuna tena imani nao. Tunataka maafisa wa tume waondolewe kazini na baadhi yao inatakiwa wachunguzwe na washtakiwe kwa maovu walioyatenda kwenye uchaguzi uliopita.
Some of them should be investigated and prosecuted for the kind of heinous crime that they committed in these last elections.
Hoja nyingine inayopingwa hapa ni ya kuwapa nafasi Kenyatta na Odinga pekee katika uchaguzi wa marudio.
The Supreme Court declared these presidential elections invalid, null and void. Therefore, they said that fresh elections should be held.
Mahakama ya upeo imefuta uchaguzi uliopita wa urais kuwa si halali na haki. Hivyo wamesema uchaguzi ufanyike upya.
This is not a runoff.
Huu sio uchaguzi wa duru ya pili unaofanyika baada ya kukosekana mshindi mwenye zaidi ya 50% katika uchaguzi wa kwanza.
A runoff is held when no candidate attains 50 plus 1.
Haya ni marudio ya uchaguzi wa rais kwa sababu yaliyotokea awali yamefutwa na amri ya mahakama.
Then number one and number two then go into a runoff. This is not a runoff. This is a repeat of a presidential election because what happened was nullified by the court order.
Hivyo kila Mkenya mwenye sifa ya kugombea agombee.
Therefore, any other Kenyan eligible to run can run.
Hoja ya kupinga wagombea wawili pekee imeungwa mkono pia na Dr. Ekuru Aukot aliyegombea urais kwenye uchaguzi uliofutwa. Aukot ameenda mbali zaidi kwa dhamira yake ya kufungua kesi mahakamani kuwapinga IEBC kwa uamuzi huo, akisema hawana mamlaka ya kuchuja wagombea.
Tulikuwa Nakuru hapa kwa mkutano wetu wa mwisho.
Wakati tarehe 17 ya Oktoba ikisubiriwa, tayari Kenyatta na Odinga wapo kwenye mapambano ya majukwani wakijinadi kwa wapiga kura.
Mimi na William Ruto twarudi kwa wananchi watukufu wa Jamhuri ya Kenya kuambia tutoke tena tupige kura vile tulipiga, na huyu mwenzetu aende nyumbani.
Nataka kuambia Uhuru Kenyatta na William Ruto, Kenya si mali yao. Kenya Wakenya wafanye vile wanavyotaka.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado haijatoa ratiba ya kampeni za uchaguzi huo.
Nakuru hamjambo tena.
Na basi kuangalia hilo hapa studio tunaye Deus Kibamba, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
IEBC jioni hii inaachia taarifa ya kuteua maafisa wake 7 kusimamia uchaguzi huu. Lakini NASA inasema pasipo mabadiliko ndani ya IEBC sisi hatushiriki uchaguzi. Huku Uhuru akisema nyinyi ndio mlisema mnataka kurudia, sasa iweje tena msishiriki? Hii maana yake nini?
Kuna kukengeuka toka jana kwa aina mbili. Kwa upande wa IEBC, nadhani kumetokea hii kitu tunaita panic, kwa sababu mahakama imeleta mtikisiko. Jambo la mahakama kufuta matokeo ya uchaguzi wa rais halikutegemewa. Hii duniani ni nchi ya nne tu, ya nne tu. Austria, Ukraine, sasa hawa wa Kenya. Kwa Afrika haijawahi kutokea. Kwa hivyo mshituko ule uliwapata IEBC. Kwanza walikuwa wanawaza wakubali kweli kuandaa uchaguzi mwingine, lakini wametazama katiba ya Kenya, wanalazimika, sio kuombwa, wanalazimika. Mahakama imeshaachia kibomu, kazi sasa ni ya IEBC. Sasa kuna mambo mawili yametokea. Kwanza, wamekengeuka jana kinyume na utaratibu unaoelezwa kwenye katiba kusema kwamba watakaonyukana awamu hii ni wawili peke yao. Hiyo jana mimi nilikuwa na usemea moyo kwamba kuna kesi inakwenda mahakamani ya wagombea wengine, kwa sababu kulikuwa kuna wagombea 8.
Msingi wa na kama ambavyo tumeona wameanza kwenda, na kama ambavyo tumeona kwenye taarifa yetu wameanza kwenda, lakini kingine pengine wanafuata maamuzi ya mahakama ya kesi ya mwaka 2013 ya uchaguzi ambayo ilisema kama itatokea mazingira kama haya basi uchaguzi utakuwa ni wa watu wawili,
Sasa wagombea 6 wamekwenda wapi? Ndiyo mazingira yako ya aina tatu kwa mujibu wa katiba ya Kenya ambapo uchaguzi unaweza kufutwa. Aina ya kwanza ni uchaguzi umefanyika kabla mgombea hajaapishwa akafariki dunia. Yule naibu anaapishwa ndani ya siku 60, uchaguzi unarudiwa. Uchaguzi wa namna hiyo unarudiwa kwa wagombea wote. Mazingira ya pili ni mazingira ambapo uchaguzi umefanyika, hakuna aliyeshinda zaidi ya nusu ya kura zote na zaidi ya robo kwa majimbo au kaunti 24 angalau. Kwa utaratibu huu wa pili niliyoueleza hapo, wanaonyukana ni wawili tu. Kwa utaratibu wa tatu ndio huu, mmefanya uchaguzi, watu wamekwenda mahakamani, wamesema aliyetangazwa mshindi sio, kwa hivyo uchaguzi unabatilishwa, mnyukano unaanza upya. Lakini kwa mujibu wa katiba ya Kenya uteuzi hauanzi upya. Kwa hiyo NASA naishangaa, NASA nimeishangaa, kila mtu anakengeuka Kenya sasa hivi. NASA wanakengeuka kwa kusema kila Mkenya anayetaka kuwa rais anaweza kugombea. Si kweli. Katiba ya Kenya inasema wale waliokuwa wamegombea tu, uteuzi ulishafanyika. Kwa hivyo wale waliokuwa wamegombea wanaruhusiwa sasa kuweza kuanza kampeni. Sasa kampeni hazijaanza. Kukengeuka kwingine, Rais Uhuru Kenyatta na Ruto wameanza kampeni.
na hata NASA wenyewe wameanza
Kwa hivyo, kwa ninavyowajua wa Kenya, kuna watu wanapanga kwenda mahakamani kesho au kesho kutwa kufungua kesi kwa ajili ya Ruto na Uhuru kwa kuanza kampeni kabla kipenga hakijapulizwa. Kutakuwa na kesi juu ya kesi juu ya kesi.
ya kesi. Sasa mbali na hilo, ni wazi kwamba IEBC hawatofanya mabadiliko yoyote kulingana na matakwa ya NASA, kwa sababu mpaka wamefikia hatua ya kutangaza maafisa watakaoendesha uchaguzi, basi ni wazi kwamba hayo matakwa ambayo NASA wanazungumza yataishia kwa hewa.
Kuna pande zote mbili zina matatizo. Upande wa Jubilee unasema fanyeni haraka jamani, tunataka tushinde tena. Jambo hili la kusema fanya haraka limewafanya tume ya uchaguzi ambayo tayari inatuhumiwa kubebana, kulala pamoja na Jubilee imefanya uamuzi wa tarehe kinyume na utaratibu wa sheria ule ushirikishi. Ilitakiwa wajiulize NASA, Jubilee, wagombea wale 6 wengine, jamani, tarehe 17 Oktoba inafaa? Kwa sababu gani? Kwa sababu mahakama imesema ndani ya siku 60 Kwa hivyo, kwa mfano NASA wamependekeza tarehe 17 sio nzuri, wamependekeza ama tarehe 24 ama tarehe 31 Oktoba. Tarehe hizi zote kwa mujibu wa sheria bado ziko ndani ya siku 60. Sasa inaonekana IEBC imekengeuka, imechanganyikiwa.
Kwa hivyo ndio kusema IEBC inafanya matakwa ya serikali.
Kwa hivyo inakwenda, ndivyo tuhuma zilivyo. Kwa hivyo sasa NASA wanataka nini? NASA nao wana madai mazito mno, nadhani hayatawezekana. Ama wanataka tume hii ya Wafula Chebukati ifukuzwe kazi, wapelekwe mahakamani kwa kuharibu uchaguzi, iajiriwe tume mpya. Sasa hilo jambo kwa siku 60 haliwezekani. Utaratibu wa tume ya taifa wa tume ya uchaguzi na mipaka Kenya ni mrefu wa kuajiri. Lakini pendekezo lingine wanasema Umoja wa Mataifa uombwe uje usimamie uchaguzi. Ukweli ni kwamba hilo linawezekana kidiplomasia, lakini lina matatizo. Mwalikaji wa Umoja wa Mataifa ni lazima iwe serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya haikubaliani na hilo.
Asante sana, ni Deus Kibamba, mchambuzi wa masuala ya siasa, tulikuwa tukizungumza naye hapa kuhusiana na yale yanayoendelea Kenya. Charles.
Na wakazi wa kijiji cha Mvumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro wanaotarajiwa kunufaika kwa kupewa shamba kubwa la mwekezaji lenye zaidi ya ekari 2400 wameiomba serikali kuwaondoa wafugaji waliovamia mashamba pori yaliyofutwa na Rais Dr. John Magufuli. Wito huo umetolewa Mvumi katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wakati wa mkutano mkuu wa kijiji wa kupanga utaratibu wa uhakiki majina ya wananchi 2200 ili wagawiwe maeneo ya shamba hilo. Robert Mayungu ndio mwenye maelezo zaidi.
Nyuma yangu ni mkutano mkuu wa kijiji cha Mvumi kilichopo wilayani Kilosa. Mkutano huu mkuu unahakiki majina ya walioomba ardhi kutokana na hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta baadhi ya mashamba katika wilaya hii, na eneo hili lilikuwa lina mashamba matano makubwa.
Leo tunahakikiwa majina yetu. Ni furaha sana kwa wananchi wa kijiji cha Mvumi. Lakini pia ardhi hiyo hiyo tutakayopata isiwe kigezo na isiwe chuki baina ya mtu na mtu, kwa sababu kama leo tunaambiwa kila mwanakijiji atapata shamba, lakini tuna wageni ambao waliingia kwa miaka mingi.
Kiukweli tunamshukuru Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kuturudishia ardhi yetu. Kiukweli tumefarijika, tulikuwa ni muda mrefu sana tunalia hatuna pa kulima. Kiukweli kupata mashamba haya kwetu imekuwa ni faraja kubwa. Lakini tuna changamoto moja ambayo tunaisikia kwamba kule miaka ya nyuma kidogo huko mashambani huko kulikuwa kuna wafugaji ambao wanahifadhiwa na hao hao wawekezaji waliofukuzwa, walitimuliwa wakawa wameondoka. Lakini sasa hivi kuna taarifa kwamba kuna viongozi, sijui nasikia kwa mtendaji kata huko kwamba wamechukua pesa na wale watu wapo tena kule, wale wafugaji. Kwa hiyo hilo ni tatizo lingine ambalo linahisi kutukwamisha.
Lakini pamoja na hayo, kupewa mashamba huku kuna changamoto nyingi ambazo tunapambana nazo kiubinadamu. Kwa nguvu za mwanadamu kama mwanadamu hatuwezi. Tunaomba serikali ambayo imetuwezesha kupata mashamba, kuna uchafuzi wa mifugo ambao unaingia mpaka inafikia hatua inafika mpaka nyumbani, yani tunakosa amani.
Kama mfugaji nakubaliana kupunguza mifugo, tufuge namna ya kisasa.
Mwenyekiti wa kijiji amezungumza kuhusiana na swala la changamoto ya mifugo ambalo limekuwa ni kero katika wilaya hii ya Kilosa.
Agizo langu kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mvumi, wafugaji waliokuwa mabondeni na wale wanaotoka vijiji jirani kama sehemu za Parakuyo, Mawale na sehemu zingine, ni vema wasikatize kabisa katika mipaka ya kijiji cha Mvumi, kwa sababu operation tutakayoianza tunakamata ng'ombe sio chapa. Niwaombe sana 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 wafugaji kwa hiari yao wenyewe, wafugaji wanaoishi kijiji cha Mvumi walioweka mifugo yao ndani ya eneo lililorudishwa kwa mwekezaji, nje ya eneo lililorudishwa lililoko kwa mwekezaji, lakini yako mabondeni, wahamishe kwanza ng'ombe zao, taratibu zingine zifate.
Ni siku mbili tu zimepita, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alitoa marufuku ya mifugo kuingizwa mashambani alipofanya ziara ya kujionea mashamba ya miwa ya kiwanda cha Mbigili wilayani Kilosa.
Ni marufuku mwenye ng'ombe, mbuzi na kondoo kwenda kulisha kwenye shamba la mazao ya chakula la mtu.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Katika hali ya kusikitisha, watoto Maureen Njau na Ikram Kasim waliokuwa wametekwa wamekutwa wameuawa ndani ya chemba ya choo kwenye mtaa wa Olekerieni, kata ya Olasiti, karibu na shule ya Lake Vincent Arusha. Taarifa iliyotolewa juzi na kamanda wa polisi Geita Ni kwamba mtuhumiwa wa utekaji amekamatwa mkoani humo.